إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. معاشر المسلمين, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahiki kuhimidiwa na kushukuriwa kwa neema mbalimbali anazotuneemesha sisi viumbe wake. Pia vile vile tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye mwalimu wetu aliyetutoa katika giza na kutupeleka kwenye mwangaza. Tukiwa tuko katika siku ya Ijumaa, siku kubwa kabisa kwa waumini, kama anavyotwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa ni siku ya Idi ya waumini, ni siku ya Idi ya waumini. Lakini pamoja na masikitiko makubwa, siku kama hii imekwenda kupuuziliwa mbali. Mtu anaichukulia umuhimu ile siku ya Idi, ima Idi ya Fitri ama Idi Adha, anaichukulia umuhimu na kuitilia maanani sana Idi hiyo, ambapo hii ni sunna. Siku kama ile anajiandaa vizuri, ikiwa na nguo yake nzuri, anaipiga pasi vizuri, yaani kwa ufupi anaandalia nguo yake nzuri. Lakini pamoja na masikitiko makubwa, hii siku ya Ijumaa ambayo ndiyo siku ya Idi ya waumini, tunakwenda kuvalia nguo zetu za kawaida, yaani hatuichukulii umuhimu wowote, ambapo ile Idul Fitri, Idul Adha ni sunna, hii ikiwa ni faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiandaa vizuri katika siku ya leo hii, alikuwa na nguo zake maalum, alikuwa na nguo zake maalum, alikuwa na kanzu yake, alikuwa akivaa hususan kanzu nyeupe, kanzu nyeupe. Ala kulli hali ni kwamba ni siku muhimu Muislamu aweze kujiandaa kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu, kwa maana vaeni nguo zenu nzuri, inda kulli masjidi, wakati mkihudhuria kila kipindi cha swala, kila mkifika kwenye swala, basi uangalie nguo nzuri. Lakini nguo tunazo, lakini mara nyingi tunaziacha kwa sababu ya wakati maalum. Mfano, chifu amemuita ofisini kwake, ndio sasa anachagua ile nguo atakayovaa nzuri, Sababu chifu amemuita, DO amemuita, DC amemuita, anachagua. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavaa ile ile nguo ya siku zote. Hii ni masikitiko makubwa sana. Yaani upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kudharau, lakini upande wa viumbe wenzetu tunakwenda kuheshimu. Hii inakuwa ni tofauti kubwa. Hii siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana kwa Waislamu waweze kufanya ibada mbalimbali. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe kwenye hizi fikra na giza hili lililotanda, sababu ni giza kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma Suratul Asr, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kama jinsi tulivyoielezea juma lililopita kuhusu masala ya hasadi. Hasadi yani husda, kwamba ni maradhi makubwa ambayo yanaathiri moyo wa mwanadamu, na tukaielezea kwamba hasadi karahiyatu ni'matu ala almuslim, ni kuchukia neema ya Muislamu kwa nini ameipata, wastithaluha, na kuionea uzito kwa nini ameipata neema kama ile. Inshallah leo tutagusia upande wa pili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amegusia, yaani upande mmoja ni upande mbaya na upande mwingine ni upande mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake akisema, la hasada illa fi ithnaini, la hasada illa fi ithnaini, yani hakuna hasadi isipokuwa kwa watu wawili. Yani hii ikiwa ni husda nzuri, yani hakuna kuhusudu isipokuwa kwa watu wawili, yani inapatikana husda kwa hawa watu wawili. Maana yake ni vipi? Hii maana yake si kwamba ni husda ile mbaya, hii ni husda nzuri ambayo lugha ya Kiarabu inaitwa ghibta. Hii inaitwa ghibtatun, yani kutamani, ni kutamani neema ya Muislamu awe nayo, aendelee kuwa nayo, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie neema kama ile, awe iwe utaendelea kuifanyia kazi kama jinsi anavyoifanyia kazi yule aliyepewa neema kama ile. La hasada illa fi ithnain, hakuna hasadi isipokuwa kwa watu wawili. Mtu wa kwanza, rajulun ataahu Allahu malan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mali, fasallatahu ala halakatihi fi sabilillah, akaitumia ile mali, akaiangamiza ile mali katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitumia ile mali yake kwa sababu ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani anahitaji kwamba imalizike mali yake, yani yamalizike, lakini amtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, amridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali kama ile. Yani mtu kama huyu ni Yani ni mtu ambaye wataka uombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe akupatie mali uitumie kama jinsi anavyoitumia huyu bwana. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia mali, fasallatahu ala halakati fi sabilillah, akawa anaipelekesha ile mali yake katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajali imalizike ama nini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aridhike, ambayo hii inakuwa ni kitu kigumu sana. Ikija katika upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi alivyomweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala binadamu, khuliqa al-insanu halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua. Khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa huyu mwanadamu min ajal, kutokamana na kitu ajal. Ajal ni haraka, yani ataka hapo kwa hapo, yani mambo yake mengi ataka haraka haraka, ndio pale anafeli katika mambo mengi, anaanguka katika mambo mengi sana kwa sababu ya tabia yake ya kuwa na haraka haraka katika mambo, yani ataka akifanya apate hapo kwa hapo. Ndio utakuta katika upande wa dini unakuwa ni mzito, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshayaficha malipo hii hayo, ameyaweka mpaka siku ya Kiyama kwamba atayapata malipo yale. Sasa kwa sababu binadamu ana tabia ya haraka haraka, haamini, yani ataka atoe apate hapo kwa hapo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia toa utapata, huwa ana shaka shaka, nitapata kweli ama, yani anatia shaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali, afillahi shakun, je, katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana shaka? Mwenyezi Mungu akishakusema kitu ni hicho hicho, hakibadiliki, hakibadiliki. Lakini binadamu huwa ana shaka shaka kwa sababu ya tabia yake ya maumbile yake hiyo. Khuliqa linsanu, ameumbwa binadamu min ajal, kutokamana na mambo ya haraka haraka, kutokamana na tabia ya haraka haraka. Idha massahu sharru jazua, uovu ukishakumgusa, ubaya ukishakumgusa, jazua, anababaika, anaanza kubabaika, anaanza kubabaika. Hiyo ndio tabia ya binadamu, anaanza kubabaika babaika, itakuwaje? Yani anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio kila kitu, anamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akishamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaisahau nafsi yake, anaishia kwa waganga, anaishia kwa waganga badala ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtimizie, amsulihishie yale matatizo yaliyompata, yeye anaishia kwa waganga, anaona kwa waganga ndio suluhisho, kwa sababu ndio tabia. Jazua idha masahu asharu jazua, shari kisha kumpata anababaika, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahau, anamweka pembeni kabisa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia tu. Wa idha masahu alkhairu manua, akipata kheri, akipata mali, akiambiwa toa kidogo, manua, ana sifa ya kukataa, anakataa kabisa, anazuia. Nikitoa hii nitafilisika, nikitoa hii nitafilisika, kwa sababu shetani huwa yuko nyuma. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anawaagizia nini? Ufukara. Ukitoa hii utafukarika, utamalizika.
Maisha yako yatakuwa mabaya, namweka Allah subhanahu wa ta'ala pembeni. Lakini likitokea la dunia yuko mbele mbele, likitokea la dunia yuko mbele mbele, yuko tayari kumaliza mali yake yote, kila kitu amalize, lakini la dunia aweze kulipata. Hii ndio sifa ya binadamu. Khuliqa al-insanu min ajal, idha massahu sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin, isipokuwa wale wenye kuswali. Illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun, kwenye swala zao wanadumu, wanaendelea, hawachagui vipindi tu, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, adhuhuri mpaka adhuhuri, hawachagui. Daimun, anaendelea katika ibada hiyo. Huyu ni mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu mal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali, akawa mali yake ile anaitumia katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni wa kuonea wivu, yani Mwenyezi Mungu naye akupatie ile mali umtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, si hasadi ile nyingine ya kwamba aondokewe mimi nisipate na asipate. Hiyo ni hasadi mbaya, hiyo ni hasadi mbaya ambayo haitakikani. Hasadi nzuri ndiyo hiyo Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtu mali akawa anamtumikia, anaitoa, hajali kufilisika wala ufukara, kwa sababu ajua kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko, hajali kabisa, anatoa, hajali kufilisika wala kufukarika. Huyo ni mtu wa kuhusudiwa kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Sasa hii haitwi hasadi, hii inaitwa ghibta, kutamani, yani watamani na wewe upate kama jinsi alivyopewa yule. Mtu wa pili, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia elimu, akawa anawafundisha watu mambo ya dini, anawaelekeza watu mambo ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia elimu ya dini, akawa anawaongoza watu. Sasa huyu ni mtu wa kutamaniwa naye pia, kuitamani neema kama ile, kwa sababu yule ana daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawapa nafasi watu watatu kuwashufaia watu, kuwaombea watu. Watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawapa nafasi kuwaombea watu, kuwapatia watu shufaa. Maana hii ikiwa ni shufaa ndogo. Wa kwanza kabisa al-anbiya, mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia nafasi kuwaombea wale watu wao. Maana siku hiyo ni siku ngumu, siku ngumu kabisa. Watu wa kwanza hao al-anbiya. Mtu wa pili al-ulama, wanavyuoni wenye elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia nafasi kuwaombea watu. Mtu wa tatu ashuhada, mashahidi waliokufa katika vita kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia nafasi kuwaombea watu. Sasa huyu mwenye elimu ni mtu wa kutamaniwa, ili na wewe uwe ni katika miongoni mwao. Sasa hii elimu mpaka itafutwe, pasina kuitafuta huwezi kuipata hii.